Kuna mambo nitakayoyaeleza tena siku ya leo yanayohusiana na mafundisho tuliyoyaona Jumapili, Yesu Kristo mwana mpotevu. Kwa wale ambao tumejifunza Jumapili, baada ya ibada nilipata swali nyingi sana ya kuzidi kujua imekuwaje, natokea tokeaje, limefika fikaje. Nataka nikwambie ndugu mpendwa, tunaposoma Biblia lazima tuanze kufanya makini sana, na zaidi Yesu akiwa anaongea. Angalia sura ya 15 mstari wa kwanza. Angalia kile Biblia inayosema. Basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wakimsikiliza. Mstari wa pili, Mafarisayo na waandishi wakanungunika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi. Nimeshawahi kufundisha hapa tofauti kati ya mwenye dhambi na mtenda dhambi. Naomba mtu mmoja nieleze tofauti hii. Nimeshawahi kuifundisha, nimeshafundisha mpaka kwa wenyewe wana maombi, viongozi wa ibada, nimeshaifundisha. Mike, au tuendelee tu?
Mtu ambaye ameokoka yeye ni mtenda dhambi. Mtu ambaye hajaokoka ndiye mwenye dhambi.
Mtu mwingine nikifundisha masomo huwa mimi nakumbuka. Mama Precious, Mama Godwin.
Tofauti kati ya mtenda dhambi na mwenye dhambi ni kwamba mtu ambaye mtenda dhambi ni yule ambaye tayari aliokoka akampokea Yesu, ila akatenda dhambi kwa bahati mbaya, huyo anaitwa mtenda dhambi. Ila yule ambaye ni mwenye dhambi inakuwa ni dhambi yake kwa asili. Maanake hajawahi kuzaliwa mara ya pili, hajawahi kumpokea Yesu, yani hajawahi, sijui nisemeje, tangu kuzaliwa kwake alivyozaliwa ni hivyo hivyo. Huyo ndo anaitwa mwenye dhambi.
Shangilie makofi kwa ajili ya wote wawili. Ndivyo ilivyo. Nikifundisha somo wanangu nakumbukaka mimi. Kwa maana Mafarisayo wananungunika wakisema. Kwa hiyo kama bado mtu hajajua tafsiri ya mwenye dhambi na mtenda dhambi, aweza akaelewa kwa nini Yesu ameleta maana ya watoto wawili, mmoja alipotea, akieleza habari ya mwanamke ambaye ana senti yake iliyopotea, mtu aliyo na kondoo 100. Ndiyo hapa ndo habari hii hapa katika Luka 15. Ndio hiyo hiyo habari hapa. Maana yake ili Yesu aongelee mambo ya kwamba mtu akiwa na kondoo 100 na mmoja akipotea, hapa mpaka Yesu analeta habari hii ni kwa sababu kuna watu walioanza kunungunika tayari. Kwa sababu gani? Mtu huyu anayofundisha habari njema, anayojidai anajua sana Mungu na sheria, tazama amekaa pamoja na wenye dhambi, manake watu wa maisha mabaya, watu ambao maisha yao si maisha ya heshima, ni watu ambao maisha yao ni potofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika Biblia wanaposema watoza ushuru na wenye dhambi, mtu mwingine wanawaita makahaba. Jina la Yesu barikiwe sana. Wanaitwa makahaba, wazinzi. Kwa hiyo manake ni watu ambao hawana maisha ya kimungu ndani yao. Watu wao walikuwa wanafananishwa na watu wa mataifa. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya yote, Yesu ndo anaueleza katika mstari wa 11 habari ya mwana mpotevu. Anasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangalia." Akaugawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali. Hakwenda nchi ya karibu, akaenda nchi ya mbali, akatapanya mali yake yote kwa maisha ya washarati. Hapa hapa ndipo ambapo mtu mmoja unaweza ukasema, kwa hiyo Yesu Kristo amefanya usharati. Lugha ya Kristo si usharati katika hali ya kimwili, anaeleza kitu kingine tofauti, kwa sababu watu hawa wameuliza, kwa nini anaishi na watu wa tabia mbaya? Kwa nini anakula yeye ambaye ni mwenye haki? Inawezekanaje ale pamoja na watu ambao sio wenye haki?
Jina la Yesu libarikiwe sana. Biblia inasema akaenda akashikamana na wenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Hapana, 4:14 hapa nitakapokuwa nime. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Maana yake huyu mwana mpotevu aliyokuwa na utajiri, soma hapo uelewe kitu kimoja. Alipofika katika hiyo nchi, Biblia inasema kwa hapa Yesu anavyosema, akala vitu vyake vyote. Maana yake akasharitika. Anapomaliza mali zake, pap, njaa ikaingia katika nchi. Angalia, maana yake alipokuja na vitu vyake, nchi ile ilikuwa inaishi kwa sababu ya mali ya huyu mtoto. Mtoto anapomaliza pesa na dhahabu zake zinapoishi, nchi nzima. Okay, kumbe si tu wanawake wa kawaida walikuwa wanakula mali yake, ni nchi nzima ilikuwa inakula mali. Mali yake yalipoisha tu, Biblia inasema nchi ile ikaingia njaa. Yesu Kristo ni akili kubwa kuliko mpaka Sulemani. Tazama anavyotueleza hapa, anasema alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Nauliza swali, kabla hajaenda na vitu vyake, ile nchi ilikuwa na njaa ndio au hapana? Najua hapa tunamuelewa Bwana Yesu kwa lugha yake. Angalia, anasema baada ya yeye kutumia pesa zote alizokuwa nazo, si wale washarati wakapata njaa, nchi nzima ikapata njaa. Manake utajiri aliyokuwa nao si kwa ajili ya watu fulani, ulikuwa ni utajiri kwa ajili ya nchi kubwa. Ndio maana mali yalipoishi, watu wote wa nchi wakawa na njaa. Angeendelea kuwa na pesa yake, manake nchi nzima ingeishi kwa sababu ya mali yake. Nataka kuuliza wasomaji wa Biblia, njaa inayosemwa hapa katika mambo ya imani ni njaa ya namna gani? Shangilia kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya Mwalimu Magoti. Safi sana. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaeleza kila alichokuwa nacho ndicho kilichokuwa kinahitajika kwa watu, ndicho kilikuwa kina sapoti. Kwa hiyo baada ya yeye kumaliza kazi aliyokuwa nayo, njaa ikaingia katika nchi, watu wakaanza kuhangaika. Maisha ya usharati manake nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakisema mtu amesharatika, maana yake ni mtu aliyooa au akaolewa akaenda kuzini nje ya ndoa yake. Si ndio hivyo jamani, kwa Kiswahili kizuri? Sasa angalia, wakisema yule ameenda kusharatika na utajiri wote aliyokuwa nao, maana yake ameelekea, ameenda kwa wanawake fulani. Katika lugha ya Biblia, Mwokozi yeye anaitwa Mungu wa dunia yote, maana Bwana amekuita kama mke aliyokuchukua na kukuzunishia rohoni kama mke wake wa ujana. Utupwapo asema Mungu wako. Kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Wanapotaja hapa Bwana Mungu ni mke wako, ni mume wako, muumba wako. Anaposema hapa Mungu anaongea, ukianzia juu mstari wa kwanza, Mungu anaongea na taifa la Israeli. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo manake anaeleza wana wa Israeli, taifa, nchi ya Israeli, ya kwamba Mungu ni mume wako. Maana yake kila taifa lina mume katika ulimwengu wa roho.
Kila taifa. Kwa hiyo taifa la Israel linatambulika kirohoni kama mwanamke anayotegemea mume wake, na mume wa taifa la Israel ni Mungu kama alivyosema mwenyewe. Manake kila taifa linayo mume au Mungu wayo. Kwa kila taifa lina Mungu. Kila taifa. Mtu mmoja asema amen. Kabla Kristo hajaja duniani, kila taifa lilikuwa na Mungu wake. Wafilisti walikuwa na bwana wao. Huyu bwana wao anaitwa nani? Dagon. Safi sana kijana Baraka. Bwana wao anaitwa Dagon. Wakitaka kwenda kupiga vita, wataomba nguvu kwa bwana wao, kwa Mungu wao, kwa mume wa hiyo taifa ambaye ni Dagon. Akiwapa nguvu watenda kupiga vita. Israeli akitaka kwenda kupiga vita na Wafilisti, ataomba kwa Mungu wake ambaye ni mume wake, atamupa nguvu, atenda kupiga vita. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo Kristo analeta hapa habari, anaeleza kwa nini unaishi na watu wenye dhambi. Kwa sababu Mafarisayo ni watu watakatifu, ni watu ambao wanajidai ni watakatifu, wanatembea katika sheria ya Bwana. Wanaona Yesu anakosea kukaa na watu wa mataifa, watu ambao hawana Mungu, watu ambao maisha yao ni chafu. Kwa nini unaishi na hawa watu? Ndipo akaanza kuwapa sasa mfano. Jumapili asubuhi nikasema baba wa watoto wote wawili ni nani? Mkubwa na mdogo. Mwalimu Angel mwana Mungu. Mzaliwa wa kwanza wa katika wana wa Mungu ni nani? Shangilia kwa ajili ya Yesu. Imetoka katika kitabu gani? Kutoka 4:20-22. Musa mwambie Farao amwache Israeli mwanangu mzaliwa wa kwanza wangu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema kila, na huyu mtu akatoka akenda kwa mataifa, akaenda kwa watu ambao waliokuwa wameshaolewa tayari, pia waliolewa na miungu zao, walikuwa tayari na, yani kila taifa au kila hiyo nchi ilikuwa tayari na watu na miungu iliyokuwa inafanya nguvu yao. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa kwanza hadi wa 7, Biblia inasema hivi, ili uone ninachokueleza. Tunapotaja mume kwa ajili ya taifa, tunaona ni Mungu. Mtu mmoja aseme amen. Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa kwanza hadi wa 7. Biblia inasema Mfalme Sulemani akapenda wanawake wengi wa kigeni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabu, wa Amoni na wa Edoni na wa Sidoni na wa Hivi na mataifa, angalia, na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika watageuza mioyo yenu kuifata miungu yao. Sulemani akambatana na hao kwa kuwapenda. Mungu alikataa wasiambatane na mataifa. Maana yake ni marufuku katika nchi ya Israeli zamani Mwisraeli kuja kuoa Mtanzania. Hapo kuna mtu mmoja amenyelewa eh? Yaani zamani katika Israeli, Mwisraeli aweza akamoa Mtanzania, aweza akamoa Mkongomani, aweza akaoa mwanamke wa kabila lolote, ila ataoa tu katika nchi yake peke yake.
Kwa nini Mungu aliwakataza? Kwa sababu kila wanawake wa nchi za kigeni walikuwa na miungu yao. Kwa hiyo Mungu alikuwa anasema hapana, Israeli wewe kwa sababu ni taifa langu, wewe ni mke wangu, sitaki uchangamane na wanawake wengine wanayokuwa na wamezaa wengine, wewe uwe wangu peke yake. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia, tusome katika mstari ule wa 4, wa 3. Akawa wa 4, maana ikawa Suleiman alipokuwa mzee, wake zake wakageuza moyo wake afate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. 5, kwa kuwa Sulemani akamfuata Ashtorisi mungu mke wa Sidoni. Unaelewa sasa katika hiyo mungu mke wa Sidoni. Sidoni walikuwa na mungu juu yao. Ile yule mungu alikuwa ni mungu wa kike. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa vizuri. Na angalia, Israeli walikuwa na mungu wao juu yao, anaitwa Mungu Yehova. Katika Isaya 54 anasema Muumba, Bwana wa majeshi ndiyo mume wako. Manake watu wa Sidoni walikuwa pia na mume wao ambaye anaitwa nani?
Ashtoreti. Ashtoreti.
Safi sana. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Hapa ndio mambo mazuri yanaenda hivyo. Na wao walikuwa na Mungu juu yao, ndio waliokuwa na wapa nguvu, ndio waliokuwa na wapa uwezo. Na ndio maana siku hii ya leo katika hali yote ya kawaida haweza ukawa hauna Mungu na ukashinda. Moja, lazima uwe hata na miungu za Usukumani ndio utafanikiwa, au uwe na miungu za Mbeya ndio utafanikiwa pia, au uwe na Mungu Yehova Yesu Kristo ndio utafanikiwa. Wanayofanikiwa kuna nguvu wanazipokea mahali.
Amen.
Hivyo kwa mtu mmoja amenyelewa, muulize jirani yako, Mungu wako ni nani?
Amen. Mungu wako.
Mume wako we ni nani? Muulize nani anayokutawala? Oh, madhabahu ya bibi. Mungu akuokoe kwa jina la Yesu na hayo madhabahu. Mungu akuokoe na yale madhabahu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, Bwana wa majeshi, ndo mume wako, ndo mtawala wa maisha yako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Suleiman akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakufuata Bwana kwa ukamilifu kama Daudi baba yake. Suleiman akamjengea Kemosh chukizo la Moabu. Unaona, taifa la Moabu lilikuwa pia na mungu wao ambaye anaitwa Kemosh, ambaye ndo bwana wa lile taifa, ndo anayoamua juu ya hiyo taifa. Mtu mmoja anasema amen. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Maana yake katika ulimwengu wa roho unapotaja Kemosh tunaona ni mume, maana yake utawala unayomiliki na watu wa Moabu. Biblia inasema akajenga mahali pa juu katika mlima uliokubaliana na Yerusalemu, na Moloki chukizo la Amoni. Watu wa Amoni pia walikuwa na mungu wao anaitwa Moloko. Ndio maana hapa kila kabila Afrika hii hakuna mtu anaweza akasema kabilani kwetu kuko kuzuri. Kila kabila lina matambiko, kila kabila lina mira, kila kabila lina desturi. Yule mungu wa kabila lenu ndo mume wa lile kabila. Angalia, nielewe. Kama mmetoka katika kabila ambayo Mungu wanaabudu kwenye miti mirefu na jina la Mungu wanamwita sijui nilete jina Kemosh kama huyu, maana yake lile kabila linamilikiwa na yule Mungu, na yule Mungu katika ulimwengu wa roho anahesabika kama mwanaume anayotawala katika lile kabila. Kuna mtu mmoja amenyelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Punguza kidogo wewe. Punguza ai. Kwa hiyo yule ndiyo anayomiliki katika lile kabila. Kwa hiyo Israeli, mume wa Israeli ni Mungu wa majeshi, ndio mume wa Israeli. Kwa hiyo mume wa mataifa yote walikuwepo pia. Sasa anaposema ya kwamba huyu akatoka na mali zake, nilifundisha mali ni nini jamani?
Utajiri alioondoka nao ni
Wokovu. Wokovu.
hapana. Hapana. Ni vizuri lakini bado hamjataja vizuri. Kitabu gani? Leo ninafundisha hivyo hivyo tu. Nauliza maswali. Kitabu gani? Mali ambayo huyu mtoto mdogo aliyotoka nayo akaenda katika nchi ya mbali yalikuwa ni mali gani? Yanaitwaje? Oswald amesoma pale, amesimama mpaka nikaongea. Sitasonga mbele, natulie hapa hapa mpaka tutaelewa. Mimi niliyo mdogo miongoni mwa watakatifu wote, kwa uweza na nini niliyopewa na Bwana, nawendea mataifa. Kitu hicho kilikuwa wapi? Katika kitabu gani? Kinaitwaje mama Jackie? Umepata pointi 4 kwa umeenda vizuri, ila umekuja kubadilisha tu kidogo pale kwenye sehemu ya Matendo ya Mitume, kwa sababu bado. Ila kwenye kwenda neno lile utajiri wa injili niliyopokea kwa safi sana. Hiyo safi sana. Waefeso 3:7-8 ndio utajiri ambao Yesu anayongolea kwa mtoto mdogo. Ndio ule utajiri Yesu anauchukua, ndio ule ambao alioupokea. Mama Jackie, mstari ulioleta wewe ni pale ambapo nilipenda kueleza ya kwamba mtoto mkubwa ni Israel, mtoto wa pili ni Yesu ambaye anaenda kwa mataifa. Ndio ule unayosema nilikuja kwenu lakini nyinyi hamjakubali, nageukia mataifa. Ndio ule mstari uliotaja wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niwaambie kitu kimoja. Kanisa linakuwaje? Ukuaji wa kanisa ni kuwa maelfu ya watu? Hapana. Ukuaji wa kanisa ni ufahamu ulionao watu katika vichwa vyao. Kwa sababu maelfu, hata wakati watu wanakufa huwa wapo. Hata msibani kuna maelfu ya watu. Ukienda bar kuna maelfu ya watu. Ukienda uwanja wa mpira kuna maelfu ya watu. Tena wengi kuliko watu waliopo makanisani. Ukwenda kwenye sherehe kuna maelfu ya watu. Nini ambaye inayosababisha kanisa kukua? Kiwango cha kusikiliza neno, kulitafsiri na kulielewa. Na hicho ndicho kinachoeleza kiwango kikubwa cha kanisa. Na zaidi, hapo ndipo mambo makubwa ya Bwana yataanza kufanyika. Tutakapoelewa mstari wa Biblia kama mtoto wa Sunday school mdogo, tutafanikiwaje? Kama nitaelewa mstari kama mtoto mdogo wa Sunday school na kufikia katika hiyo, basi nitasema na mimi kama Paulo anasema, nilipokuwa mtoto nilinena kama mtoto. Kuna viwango vya kuwa mtoto na kuongea, na kuna viwango vya kuwa mtu mzima na kuongea. Kwa mtu mzima ana namna anayoongea kusudi watoto watamani kuwa kama yeye. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa. Lakini watoto say, tunataka na sisi kuongea kama kwa sababu amekuwa mtu mzima. Angalia Kristo anaposema mtoto mdogo, nilieleza tayari ya kwamba yule mdogo ni Yesu. Yesu Kristo ndiyo yule mdogo ambaye alikuja kwao baada ya kuona ya kwamba hakuna maendeleo yoyote katika ufalme wa baba yake.
Na tazama, Biblia imesema kule mwisho, anasema baba yake akasema mtoto huyu alikufa, sasa amefufuka. Wanaongelea jambo la kufa na kufufuka. Mtoto gani aliyokufa na akafufuka? Peke yake Yesu Kristo ndiyo aliyokufa na akafufuka. Kwa nini Yesu amekufa? Ni kwa sababu ameenda tofauti na Mafarisayo. Nilikueleza katika dini ya Kiyahudi kuna zebu ngapi? Zebu ya kwanza
Makuhani.
sifuri kwako.
Makuhani.
Nataka ifuatane kama nilivyosema. Makuhani, Mafarisayo, waandishi, Masadukayo.
Mafarisayo,
Sasa ukianza Masadukayo unanikatisha kwa sababu lazima tufuate kadi protocol kadi inavyokuwa.
protocol
Itifaki lazima ifanyeje?
zingatiwe.
Zingatiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndani yao, kwa hiyo kila watu, na niliwafundisha, ndio wale mfumo uliomkataa Kristo. Waandishi wale makuhani wanadili na mambo zaidi ya sadaka na mambo mengine. Mfano, ukisoma katika kitabu cha Yohana 11 mstari wa 40 mpaka 53, Biblia inasema Kaifa aliyokuwa kuhani mkuu siku hiyo akasema, inatupasa mtu mmoja afe kwa ajili ya taifa nzima. Kaifa yeye katika akili yake, ufumu wake ni kwamba ili watu waokolewe inahitaji mtu afanyeje? Afe. Kwa sababu ni kuhani mkuu, kazi yake ni matoleo. Yaani hawa kazi yao ilikuwa ni kufundisha namna gani ya kumtolea Bwana, namna gani unaweza ukatakaswa dhambi zako, namna gani unaweza ukakomboa maisha yako, namna gani unaweza sio kama sasa hivi toa 50,000 ukomboe maisha yako. Toka hapa. Uongo mtupu. Hiyo ndio hata wenyewe makuhani waliokuwa zamani hawakaanza kuomba ile kiolela hivi. Walikuwa wanafuata protocol iliyokuwepo, iliyokuwa imeweka na nani? Na Musa. Waandishi, Mafarisayo, kazi yao walikuwa ni kusimamia sheria ya Musa. Nilisema walikuwa na mamlaka ya kushika watu kuwaadhibu. Yohana 8. Bwana, tumemfumania mwanamke huyu. Musa ametuambia mwanamke kama huyu aliyozini lazima tumpige kwa mawe. Hawajaelewa kwamba katika sheria ya Musa ilikuwa kumekosekana kitu, kwa sababu hakuanza kuzini peke yake, kulikuwa na mwanaume. Ule mwanaume kwa nini wamemwacha? Nikasema kazi yao ilikuwa ni kufuatilia Mafarisayo, sabato yao. Hakuna kumponya mtu siku ya sabato. Wanauliza kwa nini watu wanakula bila kunawa mikono? Hivi vyote hivi vilikuwa kwa watu hao. Ilikuwa ni moja ya dhehebu. Waandishi walikuwa wanatafsiria Torati, vitabu vya manabii. Masadukayo hawataki kusikia kwamba kuna ufufuo na uzima. Mambo ya kwamba ufufuo hawana. Kwa Yesu anapokuja anaona kwamba ufalme wa baba yake ni ufalme ambao hauwezi ukapiga hatua, ni ufalme uliosimama sehemu moja. Akaamua sasa kufanya hatua kuendea watu wa mataifa. Anapofika kwa watu wa mataifa, anatukuta tayari tuna miungu zetu. Injili imekuja Tanzania, imekuta watu wanaabudu kwenye milima. Maanake watu hao walikuwa na miungu zao, walikuwa na mabwana zao. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 31, Mungu wetu si kama Mungu wao, Bwana wetu si kama Bwana wao. Kwa Kristo anachokifanya ni kuchukua maamuzi ya kukubali kupotea katika ndugu zake na kuamua hatua ya kuendea nchi ambayo tulikuwa tayari tumeshaolewa na miungu mingine, tunazisujudia, tunaziabudu. Tulikuwa tayari na dini zetu, dini za mababu na mabibi, tunachinja. Kama katika ukoo wangu mimi, sababu kuna watu wanajua ukoo zetu sisi hamna shida. Hamna shida pia. Na mna shida.
Dini moja hivi liko Zimbabwe, likafika mpaka kule kijijini kwetu. Wale watu huwa wanakata, wananyoa vipara tu. Hapa Tanzania ndio sijawaona. Sijui watu waliosafiri zaidi kwenda Zambia, Malawi wanajua. Wana ndevu nyingi, wananyoa tu kipara na wana mafimbo yao, wanavaa makanzu marefu. Hawana vyombo. Umeona? Aposto wao anaitwa John Maranga. Hata hawajui. Si umeona sasa? Hatuwezi tukajua kwa nini. Kwa sababu ndio dini ya Zimbabwe. Umeona? Ni dini ya Zimbabwe, wameruhusu kuoa wanawake zaidi mpaka wewe mwenyewe ukichoka ndio umechoka. Kwa hiyo hiyo dini lilikuwa lileti shida kwa mababu zangu mimi, kwa sababu ni machifu. Kwa hiyo kuoa wanawake wengi linawapa raha. Wewe ukija kuambia kuna kuoa mke moja, hawatakuamini, watakupiga mapanga. Kwa sababu dini lile lilipokuja limewakuta katika tabia ya wanawake wengi. Kwa hiyo nao wameingia humo, wanaona kwamba kumbe hata Mungu wa kweli anapenda kuwa na wake wengi. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo manake mtu anaoa mpaka mwenyewe anasema siowi tena. Watu ambao wana mitandao wanaweza wakaandika hiyo jina. Wanaitwa mitume. Nao ni mitume pia. Tayari. Anaitwa John Maranga. Wanakata vipara tu. Sasa na hii kichwa changu kina makona, hicho kipara jamani kitanitolea kweli jamani. Sasa watu watakuwa wananikimbia kweli. Kwa hiyo manake wewe, mimi kama hapa nikiambia watu katika ukoo wangu waokoke, wataniona chizi. Kwa sababu tayari wameshaolewa, wana dini yao, wana mume wao, anatawala maisha yao, anamiliki maisha yao, anawatawala wao, anawamiliki wao. Sasa ili kwenda kwao, Yesu anachukua majukumu ya kwamba ingawa watu walikuwa tayari wanaabudu kwenye miti, walikuwa tayari wameshaolewa na mapepo, tayari wanamilikiwa na mapepo, mimi nitaenda kuwapa utajiri niliyopewa na Baba ambaye ni Injili, ili watu hawa wakishaamini utajiri uingie ndani yao, utajiri uingie ndani yao. Nitawapa utajiri niliyotoka nao kwa Baba. Akawakabidhi utajiri wote, akaanza kutupa. Ndio Injili tulionayo. Ndio maana Mtume Paulo anasema, na tusome na tutaendelea. Nilikuwa naleta tu maana hapo kidogo na tutaikaa. Waefeso 7:8. Injili ambayo nilifaniwa mhudumu wake kwa kadiri ya kipawa cha neema ya Mungu, kwa kadiri ya utendaji wa uweza wake. Mimi niliyo mdogo kuliko yeye aliyo mdogo wa watakatifu wote, nilipewa neema hii ya kuhubiri mataifa nini? Utajiri wa Kristo. Alienda kuhubiri wa nani? Mataifa. Utajiri wa Kristo. Kwa hiyo maana Kristo ambaye aliyokuwa amepotelea kwetu. Kwa wale ambao watatamani kulifuata hiyo somo, basi wataifuata kwenye mtandao ili waje kuelewa. Kristo aliyopotelea kwetu sisi mpaka leo, alikuja kwa wake na wake wakamkataa, lakini kwa wote waliompokea amewapa uweza wa kufanyika wana wa Mungu. Ni wale waliozaliwa si kwa mapenzi ya damu na nyama, ila kwa neno la Kristo. Kwa hiyo kwa mtu yeyote aliyokoka, mtu huyu asiwe na wasiwasi, maisha yake yapo vizuri. Angalia, Kristo Yesu wanamkataa katika familia yao. Akaona kwa nini watu hawanyelewi? Kwa nini watu hawanyelewi ninachosema? Msemo huu watu wengi huwa wanausema, lakini aliyousema alikuwa ni Kristo. Marko 6 mstari wa kwanza hadi wa 6. Akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na alipokuwa Sabato alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia walishangaa wakisema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni Hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nani na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mkono wake? Huyu sio yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni na umbo yake? Hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumba yake. Manake nabii hana heshima kwao. Hivyo kama mtu mmoja amenyelewa. Yaani nabii hana heshima kwao. Yupo kwao lakini hawamheshimu. Yupo kwao, Yesu yupo kwao. Anafundisha, wao wanasema, angalia mtoto wa Maria huyu, baba yake seremala, hana heshima yoyote. Ndugu zake wa Israeli hawamupi hiyo heshima. Iko nyumbani kwao, lakini anajisikia kwamba vitu alivyo navyo ndani ya maisha yake anaueleza, lakini watu hawamuelewi. Anaamua sasa kwenda mahali ambapo watu watakubali na yeye kupata heshima yake. Hivi mnajua mataifa ndo tumempa Yesu heshima. Oh, shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Sikiliza, mataifa ndo tumempa Yesu heshima kwa sababu kwao wamemkataa. Kwao wakasema huyu hatumjui, maisha yake yenyewe hatuelewi, anaweza akawa na pepo huyu. Huyu jamaa na mapepo ndani yake. Yohana 8 mstari wa 40, 38 40, wanamwambia wewe una pepo. Wanayomwambia na pepo ni ndugu zake kabisa. Yesu maisha yake yalikuwa machungu akiwa katika nyumba ya kwao, katika nchi ya kwao, katika maeneo yao, lakini ilibidi atoke nje. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ilibidi atoke nje kwa ajili ya kwenda kupata hiyo heshima. Jina la Yesu libarikiwe. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Na nataka nikwambie kitu kimoja. Mji pekee uliomwamini Mungu Kristo ya kwamba ni Masihi na Mungu kabisa na alijidhihirisha ni mji wa mataifa ambao unaitwa Samaria. Yesu alimwambia Petro, akauliza wanafunzi wake, mimi ni nani? Wakasema, wewe ni mmoja wa manabii, wewe sijui ni Yohana, wewe sijui unaitwa. Akaeleza. Petro anaposema wewe ni Masihi mwana wa Mungu, Biblia inasema Yesu akawaambia hivi, msimwambie mtu yoyote mpaka pale mwana Adamu atakapoteseka na kufufuka. Lakini mbele ya mwanamke Msamaria, katika Mathayo 10 aliwaambia msiingie katika mji wa Samaria. Anamwambia yule mwanamke, mimi ndo yule Masihi mnayomsubiria. Kwa nini hajaambia ndugu zake ya kwamba yeye ndo yule Masihi? Alijua hawatamwamini. Alipomwambia yule mwanamke, mwanamke alishangilia. Ndio akaenda kuambia, nimemwona yule aliyoandikwa, jamani, Masihi yupo, njoeni mumwone yule Masihi. Kwa hiyo Yesu alijificha kwa ndugu zake wenyewe, akajifunua kwa watu wa mataifa ambaye ndio sisi. Sisi tunamjua Yesu katika viwango vikubwa. Ukienda sasa hivi katika nchi ya Israel utawakuta bado wanavaa vya kuvaa, wana makanzu, wanatembea taratibu, bado wanaabudu katika dini yao ya Musa. Lakini tazama leo hapa wote tumekusanyika hapa. Kila mmoja katoka kwenye kabila lake. Kila mmoja kacha Mungu wa kabila lake. Mapepo ya kabila zao, madhabahu ya kabila zao. Kila yawezekana kuna watu hapa wamekuwa wamekuta babu zao wana madhabahu za uganga, babu zao wana madhabahu ya uganga. Lakini kwa nini umeacha yale madhabahu, umemfuata huyu Yesu? Ndio maana hata wewe unapigwa vita. Kwa nini? Kwa sababu wanaelewa ya kwamba umemkataa mume aliyokuwa anatawala tangu muda, umeambatana na mume mwingine tofauti, ambaye yule mume amekuonga, amekupa vitajiri wake. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule Mungu, yule Kristo ndiyo ameonga maisha yako. Unasema kivipi? Ndiyo. Yeye ndo kakwambia ukija kwangu Utaona uzima wa milele. Si ndio hivyo mtu anapotaka kuoa jamani, haongei hivyo. Mimi nakupenda, nitakuoa, tutajenga nyumba, tutenda paka sayari ya tatu, tutenda paka huko, tutenda paka huko. Maneno yote yale mazuri. Mbona Rebecca umecheka? Au Mathayo alikuahidi sayari ya ngapi? Ya tano. Mashukuru mageni haya. Ya saba. Hatari. Mambo mazuri haya. Jina la Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo ilibidi Kristo aje anze kutupa utajiri wake na kutueleza, ukinifata, ukinikubali mimi, uzima wa milele utakuwa nao. Ukinikubali mimi, utayafukuza mapepo. Ukinikubali mimi. Kwa hiyo maana yake Yesu alijieleza, alifanya promo, alipiga promo yake mwenyewe, akajisifia mwenyewe kwanza zaidi. Baada ya kusikia hiyo sifa ndo tunazoea hiyo pesa. Kwanza unajiuliza hivi tunamuomba shilingi ngapi? Eti milioni 10. Si milioni tutafanya nini sasa? Sasa umeelewa? Kwa sababu pesa wameshaizoea. Sasa familia moja inalala chini kwenye nini ile inaitwa?
Ngozi.
So sakafu.
Ngozi.
Mkeka. Anakutana na mtu ambaye yuko hapa. Yupo pale. Yaani wanapomuona tu tayari wanaona nyumba yetu imefanyaje? Viti tunafanyaje? Tunapata. Mjengo unasimama. Vitanda vitabadilika. Yaani hata yule mama alikuwa hajui kuvaa sikonkongo, siku ile atavaa. Anataka, ila walioizoea wakiangalia wanasema huyu hajawahi kuvaa, hii kaivalia sherehe. Kwa hiyo watakuwa tayari kumpokea ule tajiri kwa sababu ni kitu ambacho walikuwaka wanakitamani sana, lakini wamepata hiyo neema. Ndivyo kilivyo katika ulimwengu wa roho. Sisi tuliokuwa tunatamani sana tuwe na nguvu kama wengine hapo walikuwa kabla hujaokoka, unaona wengine wanaomba, moyo wako unatamani kuomba kama yule. Ndivyo inavyokuwa, maanake ulikuwa chini, ulipompokea Yesu akaachilia utajiri wake ndani yake maisha. Ndio maana upendo wako na Kristo, upendo wako na Kristo umekuwa mkubwa, kwa sababu unajua ni mtu mimi niliyokuwa wakumwa, sasa hivi siumwi tena, niko na afya njema. Niliyokuwa matatizo, sina matatizo tena. Kwa nini? Nimempokea Kristo. Jamani, mimi kwenye ndoto nilikuwa kasilali. Nia yake ilikuwa kwamba Mungu, ninakuaje wengine wanalala salama lakini mimi silale salama? Moyo wake ulikuwa unatamani ni nani atakayofanya ya kwamba ndoto yangu iwe salama. Alipokoka ndoto yake ikawa salama. Manake siku hiyo alipatana na tajiri mkubwa aliyempa amani katika maisha yake. Nataka nikwambie kitu kimoja, Yesu uliyompokea sio wa kawaida. Ni tajiri rohoni, ni tajiri pia mwilini. Watu hawajanielewa. Nasema ni tajiri rohoni, ni tajiri pia mwilini. Ametutajirisha kwa maneno yake yote. Baraka zote tunazo katika ulimwengu wa roho. Na yeye ndo aliyeumba mbingu na nchi na akaweka na dhahabu na pesa na tanzanite. Una tajiri mume ambaye anatajirika rohoni, yupo anatajiri mwilini. Ni Yesu Kristo wa Nazareth. Nami natangaza juu ya maisha yako, Mungu wa neema, kaende ukaishi kile ambacho mume wako alicho nacho. Yesu Kristo wa Nazareth. Ishi na kile Mungu ambaye aliyokuumba, uliyopokea alicho nacho, akupe nacho, ukaishi nacho. Ishi amani ya Kristo, ishi upendo wa Kristo, ukaishi upendo wake, ukaishi utajiri wake, ukaishi maisha yake, ukaishi amani yake, ukaishi furaha yake. Si ndio maana anasema nimesimama na bisha hodi, atakayokubali nitaingia. Si tu nitaingia tu, nitakaa yeye na mimi tutakula. Tutazungumza naye, tutakaa naye, tutaimba, manake maisha yake yatakuwa ya kwangu, ya kwangu yatakuwa ya kwake. Katika ulimwengu roho maana yake tutakuwa mwili mmoja. Hapana, tutakuwa roho moja. Manake unapookoka roho yako na ya Kristo inakuwa ni roho moja. Kama vile waliolewa na kuoa wamekuwa mwili mmoja. Unapookoka roho yako na ya Mungu inakuwa Wakorintho wa kwanza 6. Naomba mtu mmoja nisomee mstari wa 19. Hapa kuna mtu mmoja amenyelewa sasa. Mtu mmoja asema amen. Kristo alikuja kwetu akaona ndugu zake hawamwelewi. Tajiri katikati ya matajiri wenzie haina nguvu. Anahitaji atafute mahali ambapo pana watu ambao wa maskini, ndipo hapo hapo atakapofanikiwa zaidi, na ndipo ambapo sifa zake zitakapokuwa nyingi. Mtu mmoja asema amen. Tazama Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 16 hadi 17. Hamjui ya kuwa yeye aliyoungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. 17 anasema lakini yeye aliyoungwa na Bwana, aliyojiungwa na Bwana. Oh, jamani wasomaji wa Biblia twendeni pamoja, hii inakuwa tamu sana. Anasema lakini yeye aliyoungwa na Bwana ni kwa hali ya kawaida. Nimemoa mke wangu, tumekuwa mwili mmoja. Katika mwili mmoja tumetoa matunda ambaye ni Yoshafati, ambaye ni Iska. Watu wanayaona. Kama roho yangu pia inaambatana na Kristo mume wangu, inahitaji pia nitoe matunda ambayo ni matunda gani sasa? Matunda Roho Mtakatifu yuko mangapi?
9. 9. 9.
Tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka lile la Wagalatia liko ngapi?
9.
Unaelewa mpaka hapo? Manake tunda la Roho haliwezi likaja kama hii roho haijaungana na roho. Kwa sababu kama mwili umeungana na mwili, kuna watoto wanayozaliwa. Ili roho inapoungana na roho, kuna watoto pia wanayozaliwa katika ulimwengu wa roho. Kuna matunda lazima yaonekane. Maana yake hauwezi ukawa umeungana na roho ya ushindi wewe ukashindwa, haiwezekani. Ukiungana na roho ya ushindi lazima uwe uzalishe ushindi, lazima uzalishe ushindi. Ndio maana nataka kuambia roho moja jioni ya leo, kama mwanangu umemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, uwe na uhakika ya kwamba hakuna mchawi yoyote, hakuna mchawi yoyote, hakuna mchawi yoyote, nasema hakuna mchawi yoyote anaweza akaangusha maisha yako. Unajua ni kwa sababu gani? Wewe ni roho moja na Kristo. Sio bure Mtume Paulo analeta maana katika 16 anayojiungamanisha na mwili moja, wanakuwa mwili moja. Anataka tuelewe, tufunguliwe. Wewe usiseme wewe ni maskini. Roho ulioungana naye si roho wa maskini. Ile roho ni roho ya kitajiri. Twende, twende. Upendo, subiri. Kumbe nikiungana na Kristo, roho yangu ikiungana na Kristo inazalisha. Okay, nikiwa na upendo naweza kumia. Nikiwa na upendo. Tuendelee.
2, furaha,
Nikiwa na furaha hata kama nitatukana na watu, utalala ukatoa machozi. Kwa nini unatoa machozi wakati watu wanakutukana? Walisema mimi sifai, nilikuja kuwasaidia wengine duniani, Mungu nichukue tu basi. Haufi mwanangu, unachukuliwa kwa nini? Roho yako sio roho ya woga ulionayo, una roho ya ujasiri. Unahitaji uonyeshe furaha. Haleluya! Unahitaji kuonyesha furaha. Twende.
amani,
Amani. Amani. Tatu. Twende.
uvumilivu,
Uvumilivu. Twende.
utu wema,
Utu wema. Twende.
fadhili.
Imekuwa ngapi? Twende. Uaminifu. Upole kiasi. Upole 8, 9 kiasi. Uwe na kiasi. Umeona? Upole 9 kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Angalia, Yesu ameacha tu watu wote akaja kwako kwa neno la watumishi wake, na wewe ukaamua kumpokea moja kwa moja. Lucy, roho yako haiwezi kamilikiwa na mapepo.
Unahitaji kuliweka hili katika akili yako. Mtu akikusema wewe ni maskini, kataa. Kwa nini unakataa? Kwa sababu roho yako si ya kimaskini. Umeshaolewa na mwanaume tajiri katika ulimwengu wa roho ambaye ni Kristo. Yule ndiye atakutajirisha. Ndicho Biblia inachosema. Mtu mmoja anasema amen. Si Isaya inasema kabisa. Isaya anasemaje? Anasema Isaya 54 mstari wa ngapi? Wa 5. Anasema muumba wako ni mume wako. Mtu mmoja anasema amen. Ewe Israel. Manake kama nimeokoka, roho ya kifalme niliyoambatana nayo inahitaji nizalishe vitu vya kifalme. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kuanzia hapo ukitoka hapa, ukiamini ya kwamba utazaa, hata kama walikukata mirija utazaa. Unajua kwa nini? Roho yako imeambatana na roho ya miujiza. Huyu roho ulioambatana, usipige kwanza makofi, tulia. Roho ambayo ulioambatana nayo huyu ndio yule aliyokuwa tangu mwanzo, wanasema alikuwa akizunguka juu ya bahari. Manake kabla kitu chochote hakijaumbwa, Roho Mtakatifu alikuwepo. Wanapoumba binadamu, Roho Mtakatifu alikuwepo, anaangalia, anajua anaweza akamweka mtoto hata kwenye utumbo la chakula, wanasemaje utumbo eh? Hata kwenye mfuko wa chakula anaweza kumweka. Sikiliza nikwambie, Mungu uliyomwamini si wa kawaida. Huyu Mungu ni tofauti na miungu tulizokuwa tunaabudu nyakati zile. Huu ni Mungu ambaye ni Mungu aliyokuumba wewe, ameumba na roho yako, anakujua vyema kuliko kitu chochote. Umeambatana tayari na roho ya utajiri. Ndio maana Biblia inasema alioambatana kimwili wamekuwa mwili. Hapo ni kwa watu waliolewa. Manake anafundisha kitu ili watu waliolewa wafanyeje? Waelewe atakaposema la rohoni. Hebu tuseme kitu fulani. Hebu. Kama mimi roho yangu na roho ya Mungu ni roho moja. Amen. Kama roho yangu mimi na roho ya Mungu imekuwa moja. Imekuwa moja. Manake ndani yangu anayoishi ni nani? Roho yangu ipo tena? Nauliza, roho yangu ipo tena? Imeungana, imekuwa ndani yangu, roho yangu haiishi tena. Anayoishi ni Mungu. Ndicho Paulo anachosema. Si mimi Paulo naishi, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Manake roho yangu imeshamilikiwa, imezamishwa. Unajua ni kama mtu umeingia kwenye oil chafu. Ukishazama kwenye ile oil chafu, mtu yote akikuangalia umekuwa mweusi kwa namna hiyo. Unakuwa na wewe mchafu kwa namna hiyo. Yaani hata watu wakikuangalia hawaelewi. Hivi kwa mtu mmoja amenyelewa vizuri. Yaani hauwezi wakakuelewa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hata wewe ndivyo ulivyo. Unapookoka Roho Mtakatifu anakujaza. Unapotea. Mafuta yake ndo anaanza kuonekana. Subiri, usipige makofi, usipige makofi. Subiri. Ndicho kinachofanyika kwa Mariamu anapopokea neno la wokovu ndani yake. Biblia inasema kimvuli cha Roho Mtakatifu kikamfunika. Hivi kuna mtu mmoja ananielewa? Aliyokuwa anaishi si Mariamu, ni Yesu ndani ya Mariamu. Yesu ndani ya Mariamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu kimvuli kimemfunika kwa nini? Kwa sababu shetani angeinua vita kuwa kuharibu. Giza lilikuwa limwangalia Mariamu, halimuoni Mariamu, linaona moto uliofunika Mariamu. Usipige makofi kwanza, subiri. Subiri tu, wala usijali. Mariamu kwa sababu amefunika na nguvu ya Roho Mtakatifu, amejana ule uwezo. Si yeye Mariamu anayoishi, ni Roho wa Mungu anaishi ndani yake. Na ndio maana akifika kwa Elizabeth, sauti yake ya kusalimia inafanya miujiza. Kwa sababu si Mariamu anaishi, ni Roho wa Mungu anaishi ndani ya Mariamu. Sauti ya Mariamu anamsalimu Elizabeth. Sijajua alisema za saizi. Sijajua alisema amani iwe nao. Alipotangaza, Biblia inasema mtoto mchanga aliyokuwa katika tumbo la Elizabeth akacheza. Akacheza. Kumbe Yesu akiwa ndani yako, sauti yako Itachezesha vitu. Subiri, usipige makofi. Yesu akiwa ndani yako, sauti yako itaanza kuchezesha vitu vilivyofungwa mahali, vitacheza, vitatikisika. Usipige makofi. Madhabahu ya kuzimu yatatikisika kwa sababu ndani yako kuna yule aliye mkubwa kuliko uwezo wote uliopo duniani. Usipige makofi, tulia hivyo hivyo. Nataka unielewe vizuri. Kwa hiyo Mariamu kilicho ndani yake ni hilo, ule uwezo. Si Mariamu aliyokuwa na bariki, aliyokuwa na bariki ni Kristo ndani yake. Ndio maana waraka wa kwanza wa Yohana anasema aliye na mwana ana uzima. Aliye na mwana ana uzima ndani yake. Kwa sababu chochote utataka kukisema kitakuwa. Vita kubwa wanangu, imani. Vita kubwa iliyopo imani. Watu wanaamini sasa, dakika 5 anakata tamaa. Anaamini dakika 10 anakata tamaa. Anaamini lisaa anakata tamaa baadaye. Unahitaji kuamini. Ndani yako kuna mwana. Haleluya. Aliye na mwana ana uzima. Waraka wa kwanza wa Yohana. Jina la Yesu barikiwe sana. Manake ili kupata uzima unahitaji uwe na mwana ndani ya tumbo lako. Sasa nakuuliza swali. Wewe umeokoka. Manake ndani ya tumbo lako kuna mwana. Mwana alifanya ya kwamba vilivyo kwenye tumbo la Elizabeth vicheze. Kwa nini utashindwa kufanya maombi ya kuchezesha vitu vilivyofungwa mahali? Kucheza manake tetemeko lilitokea katika tumbo la Elizabeth. Tetemeko lilitokea. Kwa nini? Kilichokuwa tumboni na kilichokuwa tumboni kilikuwa kinamilikiwa na kilichokuwa kwenye tumbo la Mariamu. Wewe kama unamiliki na Kristo aliye juu ndani ya maisha yako, jioni hii ya leo, hata kama kuna mbwa alimeza utajiri wako, ukinena tu tumbo litacheza. Subiri. Ndio maana utaona Paulo na Sila baada ya kunena, kuomba na kupiga makofi na kuimba, gereza lilicheza.
Mtoto.
Kwa nini lilitikisika? Kwa sababu ndani yao walikuwa na mwana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nikupe mfano mwingine tena. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 3. Biblia inaeleza mambo wakati Roho Mtakatifu ameshuka. Biblia inasemaje? Mahali walipokuwa pakafanyaje? Pakatetemeka. Hebu shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Sikiliza, kama Roho aliposhuka alitetemesha ardhi. Si ndio hivyo jamani? Sasa ule Roho yupo ndani yako. Kwa nini wewe usitetemeshe ardhi? Aliposhuka kutoka juu, ardhi ilitetemeka. Sasa yupo ndani yako. Unashindwaje kutetemesha ardhi? Utasema, mimi hiyo imani mimi sina. Ile imani hauna. Waliokoka wote imani hii ni ya kwao. Wote waliomkiri Kristo imani hii ni ya kwao. Si ya mtume wala mchungaji wala nani. Imani ni ya kila mmoja atakayoamini tu. Ninachokisema jioni ya leo, maisha yake yatabadilika moja kwa moja. Ataishi katika ujasiri usio kwa wa kawaida. Shangilia basi kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri tena kwa ajili ya Yesu Kristo. Roho moja. Sasa ni roho moja. Kristo aliyokuja kwa mataifa amechukua utajiri wake akatupa sisi, akaambatana na sisi watu wa mataifa, watu wa mataifa tuliokuwa na miungu mingine, sasa tuna Mungu mmoja tu anaitwa Yesu. Lakini unapoenda sasa kwa kina Yesu huko, ukisema Yesu Kristo ni Mungu, wanakupiga mawe. Ndio maana nikasema Jumapili, hakuna mtu yoyote, mwinjilisti yoyote, mtume, nabii yoyote atakayehubiri Israeli. Israeli kule watu wakienda wanaenda kuzunguka na kupiga maombi yao. Wasikudanganye wao wanaenda kuhubiri kule, hawahubiri kule. Kwa sababu Yesu mwenyewe Wamempiga mawe, wakamkataa. Wewe utaenda kuambia nini? Muamini Bwana Yesu. Akamwambia keke chizi huyu. Eti anatuambia tumwamini Yesu. Ule Yesu unataka kwao. Kwao kule unaona kale nyumba kale. Kule ndo Yesu alikuwepo. Anasema, kumbe Yesu alikuwa anaishi kanyumba kama kale. Alikuwa pale. Njoo, unataka kujua mahali walipomchinjia? Njoo hapa. Mahali alikuwa anafanyia kazi ya mbao, njoo tukulete. Huko hapa. Ule Yesu wenu, Mungu alikuja kufanya mbao duniani. Wasema, Mungu alikuja kufanya mbao duniani. Hao ndio Waisraeli hao. Atakuuliza Mungu alikuja kufanya mbao duniani, wewe utamjibuje sasa? Hapana, si ilikuwa ni kazi ya mikono tu, wanajitahidi. Watakwambia Mungu tunayemwamini sisi ana mwili. Haonekani. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa. Ila sisi huku mataifa tumempokea kama machizi tu. Unamwamini Yesu? Ndio. Umemwona? Sijamwona. Unajua kwao? Sikujui. Nyumba yao? Siijui. Ili unaokoka? Ndio. Alipokufa ulikuwepo? Hapana. Kilichokumaanisha imeandikwa tu. Kwa hiyo vilivyoandikwa ndio naamini, naamini tu vilivyoandikwa. Hivyo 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 naamini tu. Yaani hebu fikiria kwamba tunakuhadisia habari ambayo haujaiona, ni wewe ni mimi ninayekuhadisia. Ila unaiamini tu. Hivi kuna mtu hivi unaelewa Ukristo kadri ambavyo ulivyo. Yaani unawaamini tu. Oh. Lazima nikueleze kweli. Wengine watasema nilimwona Yesu, hata kama ulisema utamuona Yesu, sisi wenyewe hatujamuona, tutahakikishaje ndio yule uliyomuona?
Utamjuaje?
Kwa sababu wote nimemwona Yesu Bwana nini na nini utaongea, lakini ukaona mtu alikuwa namna gani? Ule Yesu alikuwaje? Sema alikuwa tu sura yake haionekani na nini na nini, akwambia kweli. Lakini wewe na mimi tunayo imani katika maandiko, tukaamini kabisa ya kwamba yuko hai, alikufa na akafufuka. Tumeamini na wewe katika hayo maandiko, na kuambia hatujakosea, tuko sahihi kabisa, tupo sahihi kabisa.
Amen.
Hata kama tujui Yesu alizaliwa wapi, hatujawahi kupafika. Sisi tunapojua kweli alizaliwa, akaishi, akafa kweli na akafufuka kweli, na yu hai kweli, na atarudi kweli, na atatachukua kweli, atatutajirisha kweli. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio hiyo, alikuja kwa wake, wake wakamkataa. Kwa wote waliompokea amewapa wakufanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo hawa watu tayari wamekuwa wana, wana utajiri wa yule Kristo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia kwa ajili ya Kristo Yesu. Na wala hata usihofu, wala hata usitetemeke, kwa sababu roho yako iko pamoja na roho wa Mungu. Kushinda utashinda tu. Kwa nini? Kwa sababu katika lile tunda la Roho kule ndani kuna uvumilivu. Ule uvumilivu ndivyo ulivyo. Hakuna mtu yoyote anaweza akajifungua au akazaa mama yoyote akamchukua mtoto wake kwa siku moja moja. Atavumilia tu miezi na miezi na miezi. Maumivu yatakuwepo tu. Usikimbie maumivu. Mtu mmoja sema amen. Usimkane mume wako Kristo kwa sababu ya maumivu unayopitia. Ambatana na yale maumivu, kwa sababu katika yale maumivu atakuheshimisha. Ataheshimisha maisha yako. Mtu mmoja anasema amen. Na ndio maana katika hilo unapoungana, roho yako inaungana naye, anakupa lile tunda la upendo ili uzidi kumpenda sana zaidi. Hivi unampenda Mungu kwa sababu gani? Unaangalia si kwa sababu ya vitu, ila tu nampenda. Nampenda tu. Nampenda Kristo kwa sababu ameniokoa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Baraka. Andika roho ya uzinzi. Hosea 5:4-5. Roho ya uzinzi wa mataifa. Hosea 5:4-5. Roho wa uzinzi wa mataifa. Wanapotaja roho ya uzinzi kwa mataifa, Wanaeleza watu ambao wasiokuwa na Mungu moja, wanakuwa na miungu mingi. Wanasema miungu mingi hao Kiswahili. Okay. Watu wanaokuwa na miungu mingi. Naona watu wanaabudu miti, wanaabudu mawe, wale watu wenye miungu nyingi. Hao watu wanaoita wana roho ya uzinzi. Ndio maana ukisoma katika ile Hosea, Biblia inasema, andika pia Ezekieli. Usome mpaka nani? Andika pia Ezekieli 16 mstari wa 17 na kushuka. Anaeleza wamechukua pesa niliyowapa nao wakajitengenezea sanamu, sanamu ya uzinzi. Kwa hiyo watu hawa wanaposema, Mungu anaposema katika Ezekieli anasema jambo la sanamu ya uzinzi. Maana yake watu hawa walichukua mali aliyowapa wana wa Israeli, wakachukua dhahabu aliyowapa Mungu, aliwapa dhahabu, aliwapa fedha, wakajitengenezea miungu, wakaanza kuiabudu. Mungu anaita hili jambo ni uzinzi. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa eh? Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Unaposema katika kitabu cha manabii, uwe na uhakika na uwe na utofauti mkubwa na umakini mkubwa. Wanapotaja katika kitabu cha manabii wanasema wana wa Israeli wakazini. Wamesema wana tayari ni wengi. Wanaposema wakazini, usifikirie katika kwamba hali ya kawaida ya mwilini, hapana. Manake wana wa Israeli wakaabudu miungu mingine, wakaisujudia miungu mingine. Haleluya! Ndio maana ya uzinzi inapoongelea roho ya uzinzi, kuabudu miungu mingine. Kwa mfano, mtu anayejidai kabisa ameokoka, lakini bado anaenda kwa waganga, mtu huyu anazini. Katika ulimwengu wa roho wanaitwa roho ya uzinzi. Wanasema mtu mwenye roho ya uzinzi ni mtu ambaye kanisani yupo, anaamini ameokoka, lakini baadaye anaenda kutoa sadaka kijijini kwao. Huyu mtu wanasema amezini katika ulimwengu wa roho. Manake amemwacha mume wake ambaye ni Mungu wa kweli, ameende kuzini na miungu mingine. Hicho wanaitwa uzinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Andika tena, dini ya Kiyahudi iliyomkataa Kristo ilikuwa na msingi au utawala juu ya hiyo dini, utawala juu ya hiyo dini unayoitwa kiti cha Musa. Aliyokuwa na watawala ni Musa. Injili ya Yohana 9:27, 29. Wakasema sisi ni wanafunzi wa Musa, sisi ni wafasi wa Musa. Yohana 9:27, 29. Sisi ni wafasi wa Musa. Kwa hiyo dini ya Kiyahudi ilikuwa na kiti kinachoitwa kiti cha sheria au kiti cha Musa, uongozi wa sheria, uongozi wa Musa. Sisi ni wanafunzi wa nani? Wanasema sisi ni wanafunzi wa Musa. Kisoma hapo anasema sisi, wakati ambapo yule kijana Yesu aliyomponya wanamuuliza maswali, anasema na nyinyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Wakasema hapana, sisi ni wanafunzi wa Musa. Wakajibu, nimekwisha kuambia wala mkusikia, mbona mnataka kusikia tena? Nyinyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshutumu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Manake tuko wanafunzi wa sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kitabu cha Mathayo 23 mstari wa kwanza hadi wa 7, andika ndo kile kiti cha Musa. Mathayo 23. Mathayo 23 mstari wa kwanza hadi wa 7 nitasoma. Anasema, kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Hivi ukisikiliza wanasema wameketi kwenye kiti cha Musa, utasemaje?
Tafsiri ya Biblia, nani anaweza kutafsiri? Tafsiri ya basi. Mwana Jerusalem, onyesha kiwango chako. Wanasema wameketi katika kiti cha Musa, maana yake nini? Mafarisayo na waandishi wameketi. Kwa hiyo wote wameketi kwenye kiti kimoja. Hebu naomba wanatembea katika sheria ya Musa. Mwingine anaweza akaleta. Wamekaa katika mwongozo wa sheria ya Musa. Mwingine anaweza ndio wanafuata torati ya Musa. Uwe na amani, ndio utume jamani, ndio huduma. Tunahitaji wote tuwe na vitu hivi kwenye vichwa vyetu. Jibu tu. Yesu anasema, Mama Angel, safi. Wamekalia katika utawala wa Musa. Yote maneno yote mliyoyatoa ni mazuri, wala hakuna lililo mbaya. Nia yangu ilikuwa ni kwamba kila mmoja aelelewe hili katika namna ambavyo anavyoelewa. Kwa hiyo waandishi na Mafarisayo wamekaa kwenye kiti cha Musa, maana yake wamekaa katika utawala, katika uongozi wao ndo wanamiliki uongozi wa Musa, manake ni sheria, kama mwalimu alivyosema pia Torati. Kwa hiyo kazi yao ni kuhukumu sawasawa na kile Musa alichowaambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Jambo lingine, Mafarisayo ni watu wanayojua sana sheria, wanajua sana maandiko, ila mbinguni hawawezi wakaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume 23 mstari Mathayo 23 13 15. Mathayo hiyo 23 13 15. Naenda haraka na baadaye tutaomba kwa kutikisa vichwa. Haleluya. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni. Niliwaambia juzi ya kwamba Yesu Kristo ni njia, ni kwa ajili ya mataifa au ni kwa ajili ya wana wa Israeli? Tukajibu wote ya kwamba ni kwa ajili ya mataifa. Haleluya. Wana wa Israeli tayari walikuwa na njia ya kwenda mbinguni, tayari walikuwa nayo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ndio wameanza kufika mbinguni kabla mataifa hawajaanza kufika mbinguni. Ndio maana Yesu anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula 13 waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, nyinyi wenyewe hamuingii, wala mnaingia hamwachi waingie. Manake na wale wanaotaka kuingia hamwaachi waingie. Mafarisayo sifa yao wanajua sana sheria, ila angalia unafiki wao. 14, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sana sala ndefu, kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. 15, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kufanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na kisha kufanya mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu. Kwa hiyo manake Mafarisayo wanatengeneza watu kwenda motoni. Mafarisayo wanatengeneza watu waende motoni. Sasa Mafarisayo ni watu gani? Ni wanafiki. Haleluya. Nitaeleza maana ya Mafarisayo. Wanatengeneza watu kwenda jehanamu. Wanajua sheria ya Musa, wanajua kila kitu. Sasa nauliza swali, kwa nini Kristo anasema wanatengeneza watu kwa ajili ya kwenda jehanamu? Kwa sababu mfumo wao wa ibada ulibadilika, wakaanza kuendesha kwa ufahamu zao na fikra zao. Mtu mmoja anasema amen. Anasema munawaandalia watu. Eyo, kumbe kuna watu wanaenda makanisani, wanasali, wanahubiriwa, kumbe wanaandaliwa kwa ajili ya kwenda motoni. Anasema mwana wa jana mara mbili zaidi kuliko nyinyi wenyewe, mtaingia humo humo. Ole wenu viongozi vipofu. Kwa hiyo Mafarisayo, imani yao ya Mafarisayo, angalia mali ilipojengwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome katika Matendo, kitabu cha hicho hicho Mathayo 23 mstari wa 24. Biblia inasema viongozi vipofu Wenye kuchukua 15 samani. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe, nje ya kikombe chano, na ndani ya vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Mstari wa 23 Biblia inasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka ya mnana na bidhari na jira, lakini mnacha mambo makuu ya sheria, yani adili, rehema na imani. Hayo nimewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiache. Mfumo wao mkubwa sana ni pesa. Kanisa linaweza likawa watu kuna dakika 20 ya kufundisha au 30, lisa lizima wanaongeleaga tu hela tu. Inahitaji siku 5 nifundishe zaidi, siku 4 neno la Kristo la imani, hata siku moja nikafundisha kutoa, kwa sababu imani ndio iliyo ya maana zaidi. Mtu akishaamini, niliwaambia juzi wanangu, sio kiwango cha pesa kinamfanya mtu kwamba amebarikiwa. Ingekuwa kwa pesa watu wamebarikiwa, basi Bakhresa amebarikiwa kuliko Wakristo wote. Tajiri Mo amebarikiwa basi kuliko Wakristo wote. Mpaka wakina Diamond basi watakuwa wamebarikiwa sana kuliko Wakristo wote, kwa sababu pesa wanazo, magari wanayo, sijui ndege wanapanda, wote wachezaji wa mpira wangekuwa wamebarikiwa kuliko Wakristo wote. Baraka haipimwi kwa vitu, baraka inapimwa kwa neema ya wokovu iliyo ndani ya maisha yako. Kwa hiyo hapa ndipo kiwango cha baraka kinachopimwa, si kwa njia ya pesa. Kwa hiyo katika mfumo wa Mafarisayo kutoa ni kipaumbele, ndio mfumo walionao. Uwe mzinzi, uwe mlevi, hiyo walevi sisi wote ni walevi bwana. Acheni, simesema kwamba kunywa kidogo hata kama vile nani uwezi. Hii neno la Mungu jamani, jamani. Kunywa kidogo kwa sababu ya tumbo jamani. Wewe unaumwa tumbo, amesema Timotheo kwa sababu ya tumbo lako. Timotheo alikuwa na shida ya tumbo. Luka ndio anamwambia Paulo, andika, muandikie apate kidogo vinyo ndogo. Haya, wewe una shida ya tumbo. Mafarisayo wanawapa watu mizigo ambao wao wenyewe hawawezi wakaichukua. Tufunge na kuomba, wao wanakula. Tutakuwa na mkesha, wao hawaji. Elimu ya Mafarisayo imebezi sana katika vitu vinavyoonekana kwa mwili, si na roho. Ndio maana Yesu anasema nyinyi ni kama makaburi, nje ni mazuri lakini ndani mumejaa mifupa, ndani wazinzi. Eti mchungaji, unajua kabisa, mimi najua kabisa. Mfano Matthew anatoka na mwanamke mmoja wa mtu na Matthew ameoa na anazidi kumlea kwa sababu Matthew ana hela. Eti Mungu atambadilisha huko mbele? Mungu atambadilishia wapi? Kinachoogopeka ni kitu gani? Pesa. Tukimchallenge hapa huyu jamaa atakimbia na pesa yake. Kimbia nayo pesa yako, ondoka nayo. Ondoka nayo pesa yako. Pesa ya uzinzi hatuli. Ndio maana nawaambia hapa, ukiwa na mwanaume anakuonga hela, hata kama tumeomba hela ya mafuta, ukiwa nayo usitoe. Usitoe. Kama una mume wa mtu anakuongaka pesa, hatuwezi tukajua. Mimi siwezi nikajua. Hata kama umeme umekata, wewe peke yako ndio una hiyo hela umetumia kwenye simu, usinunue. Pesa ya zinzi, ya zinaa. Unakula maumivu ya mwanamke mwingine ameteseka na mume wake. Umekuwa mwizi, unatuletea pesa ya wizi. Usilete. Nitaondoka kanisani. Tutaonana. Siendi tena pale. Tutaonana. Kimya kimetawala. Haleluya. Piga makofi sasa hapa na kuruhusu. Mafarisayo kazi yao ni hiyo. Watu wengi ndani ya mioyo wameoza tamaa mbaya, uzinzi, maisha ya ulevi, maisha mabovu ndani, ila hawezi wakagusa. Ukigusa tu anataka kujifanya mtakatifu kuliko wote. Ndio, ndio. Kama Kristo hakulewa, ambaye mimi ni mwanafunzi wake, silewi. Kama utenda kwa Musa basi utalewa, kwa sababu walio katika sheria ya Musa ni walevi. Katika sheria ya Musa unaweza kumfukuza na mke wako. Katika sheria ya Musa watu wanaweza wakafanya vyote wanavyovitaka, kwa sababu kuna vitu vingine vinaruhusiwa. Lakini walio wanafunzi wa Kristo mnahitaji kusimama na Bwana.
Simama na Bwana. Hiyo ndio imani. Ndio maana Yesu anasema pale, yale mengine mtafanya, ila imani kwanza na rehema. Muwe kwanza na imani. Muwe kwanza na imani. Mwanangu nakwambia uwe na imani. Kwa hiyo ndio maana Mafarisayo, Masadukayo na waandishi, Biblia inawaita ni majoka, wana wa manyoka. Ni majoka, wana wa manyoka. Baba yao ni nyoka. Mathayo 3:7. Hata alipoona wengi miongoni mwa Wafarisayo na Masadukayo wanakuja kubatiza kwake, aliwaambia, enyi uzao wa nyoka, ni nani aliwaonya nyinyi kuikimbia hasira itakayokuja? Utaona kwamba mpaka Yohana Mbatizaji anawaambia Masadukayo na Mafarisayo, nani kawaonya, nani kawaeleza njia ya kukimbia hasira ya Mungu inayokuja juu ya maisha yenu? Kwa sababu ni wana wa nyoka. Wanaposema nyoka, si kwamba nyoka amezaa, manake ndani yao wana ila ya shetani. Yohana 8:44, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Yesu anawaambia Mafarisayo, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kwa hiyo wanaposema wana wa joka, wana tamaa ya nyoka ndani yao. Kazi yao ni kuua, kazi yao ni kuharibu, kazi yao hawapo pale kwa ajili ya kujenga. Yohana mwenyewe amewasutukia hata kabla Yesu hajaanza Injili. Yesu hajaanza Injili, Yohana alikuwa tayari ameshaanza kupambana na wao, kwa sababu walikuwa na tabia mbaya, walikuwa na mafundisho yasiyokuwa sahihi. Ukiendelea Mathayo ile 23, mwanangu, nenda ukaisome yote nyumbani kwako. Biblia inasemaje? Jambo la kwanza, wanapenda kuweka viti vyao mbele. Unajua watu wa dini wanaitaka father. Watu sasa hivi wa Pentecost wanaitaka daddy. Sikiliza tu mtu amesema father wangu, na tayari unaelewa kwamba yeye ni wa upande fulani. Ukisikiliza mtu ameita daddy, wewe tayari wanaelewa. Ndivyo inavyokuwa. Makanisa mengi yamekuwa hivyo. Siku moja nilikuwa nauliza, nikasema sijui tulikuwa na Pastor Esther huyu, namwambia mama, hivi Mungu, hivi vitu vyote walivyoweka kule mbele, watu wametulia, wamekaa, viti vya samani wamekaa kule, wanataka kuonyesha kitu gani? Mtume na nabii anaingia, watu wote wanatulia kimya, wanaanza mtume, mtume, nabii wa Yesu, mtu, kaka, kaka. Jamani, mtume na nabii, si neno ukatengeneza timu ya mpira upate mashabiki wataanza kukuimbia, au uwe mandonga mtu kazi. Mtume na nabii yuko katika ulingoni, mtume, nina ngumi moja inaitwa Yesu nifufue. Unawapiga watu, watu watakuimbia. Kwa hiyo hawana muda. Yesu anawasema katika Mathayo, anasema mlishindwa kuamini. Mathayo 21 mstari wa 15. Anasema Yohana alikuja lakini hamkumwamini. Mathayo 21:15. Anasema Yohana alipokuja hamkumwamini wala hata hamkukubali kubatizwa wala kutubu dhambi zenu. Anawaambia wanani? Mafarisayo. Yesu anapambana wa kwa nini? Wokovu ni jambo ambalo ni ngumu kwao. Mungu atusaidie. Simama juu. Zaburi anasema mwanadamu ana miaka mingapi duniani ya kuishi? 70 mpaka 75. Hebu chukua miaka yako ile gawe sasa, uone miaka iliyobaki ya kuishi katika hii dunia. Wewe mwenyewe fanya hesabu yako mwenyewe, miaka yako na miaka iliyobaki kuishi katika dunia. Wewe mwenyewe fanya hesabu yako mwenyewe. Mwenyewe tu fanya hesabu yako, utajua kuanzia 70, 80 ndo bado nguvu inafanyaje. Lakini zaidi 70, fanya hesabu ya miaka. Kifo kinaweza kikakukuta njiani, unaweza ukaanguka kwa gari, unaweza ukagongwa kwa bajaji, inaweza ikapita, unaweza ukatumbukia mahali. Maana Kristo anatamani tutengeneze kwanza, tuwe kwanza na imani. Haya mengine tusiyasahau, matoleo tusisahau, ila imani sana kitu chochote. Mwanangu, natamani kueleza kitu kimoja. Utanunua TV itaungua, unaweza ukapata chochote kikaharibikiwa. Si mara kwanza wewe kununua nguo, umeshanunua nguo sana, zikachanika, zikaribika, panya na nini. Lakini kuna maisha ambayo Kristo anahitaji wokovu ni maisha pekee yaliyo tofauti na maisha mengine. Kama umeshaokoka, tunza imani yako kwa kutembea katika haki, kutembea katika mafundisho yaliyonyoka. Kama bado pia hujaokoka, ni njia pekee Kristo anakupa. Unaweza ukamkiri Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha. Roho yako itaambatana na ya Kristo, nao utakuwa roho moja. Siku hilo watu watakapofufuka, wewe utafufuka si kwa ajili ya hukumu, lakini kwa ajili ya kusherekea. Sababu parapanda itakapolia, mili ya waliokufa katika Kristo itainuka kwanza kwa kumlaki Kristo mawinguni, na sisi wengine tutakayekuwa hai itabadilika na tutenda pamoja kwa ajili ya sherehe kubwa mbinguni. Wale waliokufa katika dhambi hawapandi, watasubiria kurudi kwetu kwanza. Unahitaji kujua kitu kimoja.
Wokovu ni maisha. Wokovu ni maisha. Ni maisha. Wokovu ni maisha. Na maisha ambayo ya wokovu ni ya mbali sana, ni ya zaidi, ni ya milele kuliko maisha tulionao katika dunia hii. Eka miaka 20 nyuma ulikuwaje? Miaka 10 nyuma ulikuwaje? Miaka 15 ulikuwaje? Hebu angalia mpaka sasa, unaweza ukajua kule unapoelekea, unaelekea katika maisha yako. Ni maombi yangu jioni ya leo na kuomba na nikusihi. Unaweza ukaamua kutoka ndani ya moyo wako. Moja, kama ulikuwa umeshaokoka lakini ukarudi nyuma, ukasema nahitaji kumrudia Bwana, itakuwa ni jambo la furaha. Pili, kama bado hujamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unaweza ukanyosha mkono wako tu juu, nawe pia tutaomba kwa ajili ya maisha yako. Ni wakati ambao tunawacha kwa sekunde 3 tu, na baadaye tutaingia katika kuomba. Mbele nina endelea, ninazi. Karibu hapa mbele. Utende oh, huyu ni Glory huyu eh? Haya. E Bwana nipa, E Bwana, Bwana uniinue kwa imani, onisi nipande. Pastor Esther, njoo wasalishe sala ya toba. E Bwana, oh, oh, e Bwana.
Usiimbe. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi Rehema,
Sema mimi ni mwenye dhambi.
mimi ni mwenye dhambi.
E Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naomba unirehemu,
Naomba unirehemu. Nirehemu Bwana.
nirehemu Bwana, nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda tangu ujana wangu,
Nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda tangu ujana wangu, nikiwa najitambua,
nikiwa najitambua, nikiwa sijitambui.
nikiwa sijitambui. Leo ninatubu.
Leo nimetubu, leo ninatubu.
Leo ninatubu. E Bwana Yesu, ulisema ya kwamba atakayenionea aibu
Ee Bwana Yesu, ulisema ya kwamba uliponionea aibu mbele za watu, na mimi sitamwonea aibu mbele za Baba yangu.
mbele za watu, na mimi nitamwonea aibu mbele za Baba yangu. Sijaona aibu mbele za watu hawa.
Sijaona aibu mbele za watu hawa.
Nimekuja kwako
Nimekuja kwako Yesu Kristo, mwana wa Mungu.
Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Ninaamini ya kwamba ulikufa, ukazikwa, ukafufuka siku ya tatu, na ukapaa mbinguni, na utarudi tena.
Ninaamini ya kwamba ulikufa, ukazikwa, ukafufuka siku ya tatu na ukapaa mbinguni na utarudi tena.
Ninaomba Bwana ufute majina yangu kwenye kitabu cha mauti, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Ninaomba Bwana ufute majina yangu kwenye kitabu cha mauti, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Kuanzia leo na kupokea Yesu, ingia ndani yangu, ukae ndani yangu, ufanye makao ndani yangu.
Kuanzia leo na kupokea Yesu, ingie ndani yangu, ukae ndani yangu, ukae makao ndani yangu.
Kuanzia leo namkataa shetani.
Kuanzia leo namkataa shetani, namkataa shetani.
Sema namkataa shetani. Sema mimi leo ninamkataa shetani na kazi zake zote.
Mimi leo ninamkataa shetani na kazi zake zote, nakataa leo na mipango yake na mikataba yote leo ivunjike kwa jina la Yesu.
Ninakataa leo na mipango yake na mikataba yote leo ivunjike kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, kuanzia leo mimi ni mwanao, naomba unisaidie nishinde dhambi.
Ee Bwana Yesu, kuanzia leo mimi mwanao, naomba unisaidie nivike dhambi, naomba unisaidie niwe mtoto Wangu siku zote za maisha yangu, unishike mkono, uniongoze, unisaidie kwa jina la Yesu.
Naomba unisaidie niwe mtoto wako Siku zote za maisha yangu. Unishike mkono, uniongoze, unisaidie kwa jina la Yesu.
Oh, nipa Bwana. Unapoimba imba tayari, kwa sababu tutaenda kutikisa sasa. Unapoimba leo, oh, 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 Yesu we Bwana uninue kwa nisimame. Shangilia wakati ambapo unaporudi. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Zimeni maiki yenu zile, shangilieni kwa ajili ya Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Nimefurahi pia kwa ajili ya binti Glory sana sana sana, nimefurahi sana baada ya muda kidogo mrefu koka koka, leo ameamua. Hebu shangilia pia kwa ajili yake. Wow, wow, ni baraka kutoka kwa Bwana kwa hilo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Siku zote tumefundisha wokovu pamoja na mama Paulo pale, lakini manake siku ya leo ilikuwa ni wao. Manake leo tusingefundisha wokovu, watu hao wawili wasingeokoka. Unaona, shangilia basi kwa ajili ya Kristo Yesu aliye hai. Unavyoshangilia, shangilia tena kwa nguvu, kwa sababu tunataka kuomba. Piga kwa imani, kwa sababu tunataka kuomba sasa hivi. Kuna vitu vitaanza kutikiswa. Haleluya. Hebu shika sadaka yako, shika sadaka yako, shika sadaka yako tuombe, kwa sababu tukianza kumaliza hapa watu tunaondoka moja kwa moja. Oh. Hapa watumishi, ombeeni wadada hawa, mwombee huyu mwingine, mwombee mwingine katika jina la Yesu Kristo. Ya pa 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 rikanda baba kapa, omba kwa jina la Yesu, omba. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, roho yangu na ya Yesu ni moja. Ninakataa roho ya dharau juu yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya dharau, roho ya dharau, roho ya dharau ya kutokuendelea ilikuwa inaibia katika maisha yangu. Ninatangaza roho yangu na Yesu ni moja. Matunda ya mafanikio yaambatana na maisha yangu. Piga makofi yako, sema matunda ya mafanikio yaambatana na maisha yangu. Matunda ya mafanikio yaambatana na maisha yangu. Weza kwako nasema sina roho, sina roho ya mahangaiko, sina roho ya mahangaiko, sina roho ya mahangaiko, sina roho ya misiba, sina roho ya magonjwa. Mimi ninayo roho. Roho yangu ni roho ya mafanikio, nina roho ya kuachiliwa, roho yangu ni ya pesa. Watu waanze kunena, nina roho ya kuzaa, roho yangu ni ya watoto. Ninazaa, nazaa kwa jina la Yesu, nazaa kwa jina la Yesu. Hata kama walisema sitazaa, sema nazaa kwa jina la Yesu. Hata kama walisema hutaolewa, wewe unasema naolewa kwa jina la Yesu. Rapapapapa ya masakapa ekandarabakapa ekandarabakapa shakapa. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, jioni hii ya leo sitaacha salama watu waliokusanyika kwa ajili ya maisha yangu. Sitawacha salama waliokusanyika kwa mabaya, waliokusanyika kwa hila, kwa ajili ya kunitesa, kwa ajili ya kunitesa, kwa ajili ya kunizuia. Jioni ya leo, sema jioni ya leo, sema sitawacha salama, sema sitawacha.
Sema sitawacha salama. Weza kusema fire, weza kusema fire, weza kusema fire, weza kusema. Unapowika kuna vitu vinaamka. Oh, naona vitu vinaamka. Oh, naona kuna vitu vinaamka. Wika jogoo wa Bwana, wika jogoo wa Bwana. Unavyowika kuna vitu vinaamka, kuna vitu vinaamka, kuna vitu vinaamka, kuna vitu vinaamka. Kazi ya watu inaamka, kazi ya watu inaamka, heshima ya watu inaamka, heshima ya ndoa, heshima ya kazi, heshima ya jina. Oh, moto! Ninaona moto unatembea. Weza kusema moto, weza kusema moto, weza kusema moto, weza kusema fire, weza kusema fire, weza kusema fire. Sema moto, sema moto, sema na wachilia moto kwenye mikono yao walioko wameshikilia kwenye mikono yao ya kangaya. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema moto wa Bwana waze kushuka, waze kushuka kwenye mikono ya mtu yoyote aliyoshikilia hatua zangu, waze kushusha moto, moto waze kuwaka. Walishikilia vyeti, wakashikilia kazi, wakashikilia ndoa, kwa jina la Yesu sema fire. Hey, endena moto, endena moto, endena moto, endena moto, endena moto. Yule binti hapo anatapika.
Ale, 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 ale. Shikilia Biblia yako, maana hiyo katika gari sio ndiyo ngao ya ndege unasafiri. Jua ya kwamba kuna mlinzi mkuu ameshikilia Kwa hiyo Bwana wa majeshi yuko upande wako, usiogope wala usihofu.
Mimi nitasema moto, wewe utasema ushuke juu ya madhabahu yao. Nitasema mara 7.
Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona.
Wewe utakuwa unasema ushuke juu ya madhabahu yao.
Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu kuliko, nani kama Yesu kuliko, nani kama Yesu?
Amen. Nitasema moto kwa jina la Yesu. Wewe Andrea, nani akutapike kwa? Unaona yule binti anavyotema nani yake hapo?
Hale, hale, haleluya. Huyu mtu ni wake Yesu.
Maisha yangu yanaota. Maisha yangu yanaota, yanaota tena, yanaota tena, yanaota tena, yanaota tena, yanaota tena kwa jina la Yesu. Pokea hiyo. Maisha yako yaanze kuota, maisha yako yaanze kuota, maisha yako yaanze kuota. Nasema maisha yako yaote tena, maisha yako yaote tena, maisha yako yaote tena, yaote tena, yaote tena. Tumbo lako liote tena. Kuna vitu vinaota tena, kuna vitu vinaota tena. Kama ugonjwa uliota kwenye tumbo lako, ninatangaza uponyaji wote tena kwenye tumbo lako. Kama umaskini uliota kwenye tumbo lako, ninatangaza tena utajiri wote kwako katika jina la Yesu. Wacha kupokea uwezo huu, pokea uwezo huu, pokea uwezo huu, pokea uwezo huu kwa jina la Yesu. Haijalishi hata kama ni baba yako alisema, hata kama ni mama yako, awe ni wifi, awe ni kaka, hata kama ni binamu, hata kama ni mganga, haijalishi aliyosema ni nani. Ninasema maisha yako yaote upya, yaanze kuota tena, yaote tena. Heshima yako iote, heshima yako ikaote, heshima yako ianze kuota yote kwenye maisha yako, mikono yako, mikono yako, mikono yako, mikono yako, mikono yako, mikono yako, mikono. Kuna nguvu mpya inapita sasa hivi. Kuna nguvu ya madhabahu ya giza inaachia watu. Upande wangu wa kushoto sasa hivi kuna watu wanaanza kupokea uwezo wao. Upande wangu wa kushoto, touch, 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 touch. Pokea, pokea uwezo huu, pokea uwezo huu. Nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, uwezo wa Bwana sasa hivi katika jina la Yesu. Aliyepokea kwa jina la Yesu. Ninaona madhabahu, naona madhabahu, madhabahu ya giza, naona madhabahu, madhabahu ya giza, madhabahu ya giza kutoka.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Anasema inatokea. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Alizaliwa kimuujiza. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Na baada ya nani hivyo wakawa salama.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Bwana
Haleluya.
uko tayari tuikate?
Quel est cet homme de Jésus?
Unaona lakini huyu naye pia si.
Haleluya. Il est le Tout-Puissant.
Uko tayari tuikate kabisa?
Hallelujah. Quel est cet homme de Jésus?
Uko tayari?
Na huyu pia usimame
Haleluya.
nyuma
Quel est cet homme de Jésus, cet homme de Galilée?
ya mama yake Sheima.
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia, Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Allez, allez, Alléluia.
Geuka nyuma waone.
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Il est le Dieu fort. Allez, allez, Alléluia. Tu es le Dieu le Tout-Puissant. Alléluia. Nani moko kokokani nayo? Ale, haleluya, ale. Mosusu te kaka yo papa, haleluya.
Nataka uende naye, unaitia moto. Kwa hiyo huo ndio ulinzi.
Nikaacha vyote ili kukufata Yesu.
Humu ndani kanisa hata harufu.
Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
Jamani, subiri tutakuombea.
Marafiki wakanyacha kwa sababu yako Bwana.
Kuweni makini na hema
Wewe ni kila kitu kwangu.
kwa ajili ya
Haleluya, haleluya.
ulinzi wa mtoto.
Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
Hebu mbebe mtoto,
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu Bwana Yesu ni nani? Haleluya.
mzigo, pokea uponyaji.
Chamakanda Nzambi moyi mlenga shada ya kwamba kubatu eyo jikumbi jani ja kujibwikila munya Nzambi nsendwa mtu hey.
Jesus, kila kitu kilichokuwa kinatengenezwa,
Hale, hale, haleluya, haleluya. Nikiwa kwenye gari sina woga, hale, hale, haleluya, kwa sababu Yesu ananilinda.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mgongo wako hautatumika tena kiuchawi, tumbo hautatumika tena kiuchawi, kwa jina la Yesu.
Haleluya. Sitaogopa korona kwa sababu Yesu wangu ananilinda.
Walikuwa wanakutumia kama punda, hawatakutumia tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la
Hale, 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 haleluya, haleluya.
Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareth.
Yesu. Kuanzia kichogo mpaka kwenye visigino vyake, moto anze kutembea. Kuanzia kichogo mpaka kwenye visigino vyake,
Kwa hiyo Bwana wa majeshi kwa upande wako, usiogope wala usihofu. Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona.
kuanzia kichogo mpaka visigino.
Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo?
Fire!
Nani kama Yesu hayupo?
Fire! Fire!
Nani kama Yesu?
Fire! Kwa jina la Yesu.
Hale, hale, haleluya. Huyu mtu ni wa pekee sana. Haleluya.
Sasa njoo na ule mtoto
Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atazidi kukutetea.
anasema
Changamoto inayokuja katika maisha yako haieji, haitakuwa hiyo changamoto.
Sheima. Baba, asante kwa ajili ya mtoto huyu.
Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililokuja, halitakuwa.
Ninabariki maisha ya mtoto huyu aliyokuwa amefungwa ilizi za giza.
Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa.
Ninabariki maisha yake Sheima. Na roho yote inayofuatilia mtoto huyu kuanzia leo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, hakuna uchawi wala uganga juu ya maisha ya mtoto Sheima.
Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako. Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu.
Na mfunika damu ya Yesu. Kamba zote zilizokuwa zinafanya mapepo na wachawi wafuatilie mtoto huyu, siku ya leo zimekatwa, na kuanzia sasa mtoto huyu yuko huru. Na mficha damuni mwa Yesu. Madhabahu yote ya giza, uchawi wa kila aina hautamwona mtoto huyu.
Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya.
Kwa jina la Yesu Kristo, afya njema ikawe ni urithi wake kwa damu ya Yesu.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni nyota ya asubuhi.
Amen. Sheima, mambo naniangalia kwanza.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Anasema inatokea. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Chuki, walichukia maisha yake na giza.
Haleluya. Alizaliwa kimuujiza.
Kuanzia sasa,
Hale, hale. Huyu mtu Yesu ni nani?
acheni maisha yake, acheni maisha yake, acheni maisha yake
Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana. Hale, haleluya.
kwa jina la Yesu Kristo.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Uchawi wote wa mazingira, mabibi wote wachawi wanayokusanyika, wanaloga maisha yako, ya kwako, ya watoto, afya, kila kitu, uchumi, wakasema tutamkomesha.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Ninaagiza
Alléluia. Il est le Tout-Puissant.
tena,
Allez, allez, Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia.
bibi wachawi hawa waliokusanyika wakanena vibaya juu ya maisha, wamekonea chuki na wakapandikiza vitu vibaya katika mlango wako, wakaloga maisha yako, uchumi na kila kitu, watoto.
Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de Galilée. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia, Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Allez, allez, Alléluia.
Ninaagiza sasa hivi ukakanyaga vitu hivi na vikazuru maisha yako.
Quel est cet homme de Jésus?
Ninaagiza tena kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Alléluia. Il est le Dieu fort.
Sura yake anze kuwaka moto, sura yake anze kuwaka moto, sura iwake moto.
Allez, allez, alléluia. Tu es le Dieu le Tout-Puissant.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Alléluia. Nani moko akokani na yo?
7.
Ale, haleluya, ale. Mosusu te kaka yo Papa, haleluya.
Sura.
Nikaacha vyote ili kukufata Yesu.
Unaona sasa,
Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
huu ndio uzuri wa Roho Mtakatifu. Funua
Marafiki wakanyacha kwa sababu yako Bwana.
wanakuja tu kanisani, wanakaa
Wewe ni kila kitu kwangu. Haleluya, haleluya.
mwambie endelea.
Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
Mama anasemaga, kuna sehemu moja kwenye redio anasemagaje, endelea kumwamini Bwana.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Lakini mtu anaumwa.
Haleluya. Huyu Bwana Yesu ni nani? Haleluya.
Msujudie Yesu aliye hai.
Chamakanda Nzambi moyimlenga shada ya kwamba kubantu eiyo jikumbi jani ja kujibwikila munya Nzambi nsendwa mtu eh.
Huyu dada anaitwaje? Sura yake iwake moto kwa jina la Yesu.
Ale, ale, haleluya, haleluya.
Iliyologwa na
Nikiwa kwenye gari sina woga, hale, hale, haleluya, kwa sababu Yesu ananilinda.
shuhudia watu wa mtaani.
Haleluya. Sitaogopa korona kwa sababu Yesu wangu ananilinda. Hale, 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 haleluya, haleluya.
Njoo, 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 toka kwenye madhabahu yako. Huu ni ufungulivu wa Roho Mtakatifu.
Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareth.
Wewe mhubiria
Kwa hiyo Bwana wa majeshi kwa upande wako, usiogope wala usihofu.
ni ndugu yako, mtengezi.
Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkuu.
Pale pale
Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo?
unataka
Nani kama Yesu hayupo?
Nani kama Yesu?
watu wakuza
Hale, hale, haleluya. Huyu mtu ni wa pekee sana.
chawi
Haleluya.
Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atazidi kukutetea.
wanasema napambana na
Changamoto inayokuja katika maisha yako haitakuwa hiyo changamoto.
malaria.
Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililokuja, halitakuwa.
Vipi? Unahitaji maji?
Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa. Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako. Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu.
Usiamke, usiamke. Kaa. Weka, bado usiamke. Kaa kwanza, kaa kwanza. Jamani, mtafutieni kwanza kidogo maji. Tafutieni maji.